Yes bana, mapenzi mubashara, nyosha kwa mpango wako. Bana, hivi unajua kwamba matajiri wengi siku hizi kama akitaka kuingia kwenye mahusiano na binti mwanamke, kwa vyovyote vile pale lazima wasaini kitu kinaitwa NDA, Non-Disclosure Agreement. Inakuwa unasaini kwamba bwana, mimi na wewe tunakutana, lakini tutakachokifanya chochote kile kisije kikatoka. Kikitoka basi kuna 1 2 3 hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo watu wanafanya mambo kimya kimya, na wengi wanafanya hivyo kwa sababu wapo ambao waliwahi kuingia katika mahusiano na watu na yakawatokea puani na reputation zao, heshima zao zikaharibika. Bana, naendelea na faili la tatu. Binti ameingia Ikulu, kapata internship, ka fall in love na rais wa nchi, na akafika pale kasema huyu ndo damdamu wangu, mimi naishi naye. Sasa kwenye mapenzi bwana, kuna principles, na kwenye kitabu cha Alain de Botton, Why You Will Marry the Wrong Person, alisema kwamba mchakato wa kumpenda mtu ni kuchagua maumivu ambayo wewe utaweza kuyavumilia. Mwisho wa siku mambo yatakwenda. Sasa Monica mwanzoni alikuwa anajua kwamba atamapproach mheshimiwa, atamtongoza rais wa nchi na atampenda kidogo na haitakuja kuleta shida, lakini mwisho wa siku ilikuja kuleta balaa. Mheshimiwa alikuwa na kawaida kumpigia simu Monica. Sasa siku moja ilikuwa ni Februari mwaka 1996 sasa. Monica akapokea simu kutoka kwa Bill Clinton na sauti tu ikaonyesha kwamba rais hana raha. Akamwambia, mkuu, mbona hauna raha? Rais Clinton akakata simu. Monica akasema okay, moja kwa moja mimi nafunga safari. Huyu akaingia Ikulu. Sasa kafika Ikulu, Bill Clinton akamwambia Monica, unajua mimi na wewe tulianza mahusiano na nini tunapendana, but kwa hiki tunachokifanya mimi naona kama sio chema sana, sio kitu kizuri, bora tuachane. Yaani tulianza mdogo mdogo, lakini naona hii treni sasa iko kasi, mapenzi yamekuwa mubashara kweli kweli. Umenyosha hii, tunakoelekea huko naona kabisa kuna shimo, alafu hakuna zile guard zile. Hii tunaenda kutumbukia hii shimoni. Binti unafikiri alimuelewa? Binti alitoka pale analia, analia, analia. Na kesho yake wakaja maafisa usalama wa Ikulu, akamwambia Monica, kulingana na uchapakazi wako mzuri, tumeona wewe ni binti mzuri, sasa tunakuhamishia uende ukafanye kazi Pentagon, ambako ndo makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Na walifanya hivyo makusudi ili waweze kuwatenganisha, maana kutoka Pentagon mpaka Ikulu ni umbali kama kilomita 5 hivi. Monica alilia, alilia. Lakini kabla ya kwenda kule Pentagon alienda kumwaga Mheshimiwa Bill Clinton. Akamwambia, Mheshimiwa, wewe ni rais wa nchi, nenda basi kawaambie wanibakishe mimi hapa. Clinton akasema no, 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 wewe nenda. Sasa Monica akafika Pentagon, akajenga urafiki na dada anaitwa Linda Tripp. Of course wote walikuwa ni wanene, yani wote wana vimwili mwili. Kwa hiyo wakawa wanashare mambo mengi. Jinsi ya vyakula vya kuepuka na nini, mambo ya diet na vitu kama hivi hapo. Walikuwa ni wadada fulani hivi wenye mafuta yao. Sasa wakawa wanapiga umbea hapa na pale na nini, wanaelekezana mambo ya mapenzi na nini. Sasa katika kuongea Monica akamdokeza Linda kwamba bana umeongelea mambo ya boyfriend hapo, mwenyewe na boyfriend wangu ni mtu mzito. Hebu sema kweli. Usiniambie ni waziri. Hapana, ni rais. Monica akakaa kimya hivi. Linda akasema we, usiniambie rais. Wakati huo huo, yani mambo yalikuwa ni mengi Ikulu. Wakati huo huo Monica anaseto huku Pentagon na kashampa siri rafiki yake, akamwambia usimwambie mtu. Bundi akawa ametua tena Ikulu ya White House. Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Paula Jones. Sasa huyu Paula miaka ya nyuma, wakati Clinton akiwa ni governor wa Arkansas, anadai kwamba Clinton alimnyanyasa kingono na alikuwa anatumia ofisi yake kuwadaa wanawake. Alitoa tuhuma nyingi. Huku Monica amemwambia siri Linda Tripp kwamba ana mahusiano na Rais Clinton, na akamwambia shoga yangu usimwambie mtu yoyote. Sasa Monica hakujua kwamba kitendo chake cha kumwambia Linda kwamba anatoka na rais ndio ulikuwa mwanzo wa mtumbwi wa penzi lake na rais kuanza kuzama. Linda akapata umbea mkubwa, umemkaba kooni, ameshindwa kuvumilia. Hey, Linda akamtafuta wakili yule anayehusika na ile kesi ya Paula Jones. Akamwambia bwana, nina taarifa nzito. Kuna huyu shogangu huyu Clinton huyu ana mwanamke mwingine pia ambaye anatoka naye kimapenzi sasa hivi. Kwa hiyo kwenye hii kesi yako hii ya Paula hii, tukileta na hii scandal hii itamboost, itaonyesha kwamba kweli Rais Clinton sio mtu mzuri. Sasa Monica amekaa zake, anajua kwamba shoga yake hana baya.
Kumbe Linda alikuwa ni mwanamke ambaye ana hasira, ana vinyongo na watu ambao wana mahusiano na wake za watu au waume za watu. Kwa Linda akawa anasubiri tu apate ushahidi. Hasa Februari mwaka 97 Clinton alikuja akamwalika Monica White House. Monica akavaa vizuri, akaenda, unajua akakutana na rais, hawajakutana muda mrefu. Hasa kafika Ikulu, Monica akamwambia mheshimiwa, leo tunamaliza humu humu ndani. Mlango ukafungwa. Wakaendelea. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, mheshimiwa katika kumaliza mambo yake akajifutia kwenye lile koti ambalo alikuwa amelivaa Monica, akajifutia. Monica karudi nalo nyumbani, akalitupa tu kwenye kapu la nguo chafu. Ina madoa madoa ya mheshimiwa. Angejua ile nguo angeenda kuifua, maana balaa ndo lilikuwa linafuata.